Mtazamaji wa Mbayu TV, kumekuwa na mivutano ya muda mrefu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tulianza kuishuhudia siku chache kabla ya uchaguzi, lakini pia ndani ya kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi walitegemea kwamba mivutano ile pengine ingeweza kuisha, lakini tumeweza kuona mivutano ile bado inaendelea. Na sisi kama Mbayu TV katika kuliweka hili sawa, tumeweza kumtafuta Dr. Ali Mhagama Sagasaga ambaye huyu aliwahi kuwa ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale mkoani Njombe, lakini hivi sasa ni mlezi wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini utakumbuka hapo nyuma kidogo aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo pale mkoani Njombe. Tumemtafuta ili kusudi kuweza kupata ufafanuzi zaidi juu ya masuala haya ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu yeye amewahi kuwa ni kiongozi wa Chadema, lakini pia ni mtu ambaye anahusika na masuala haya ya kisiasa. Ameweza kuzungumza na sisi mambo mengi zaidi, kama ambavyo tunakwenda kukupa mazungumzo yetu namna ambavyo yaliweza kuwa tulivyozungumza naye kwa njia ya simu.
Naomba tuzungumzie swala ambalo linaendelea hivi sasa ndani ya Chadema, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Lissu anashindwa kukiunganisha chama, kwa sababu unakuta kuna yale makundi ambayo yalikuwa kipindi kile cha uchaguzi wa ndani wa chama hiki ambacho umefanyika mwezi mmoja uliopita, lakini ni kama yale makundi bado yanaendelea ndani. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya barua zinaandikwa zinapelekwa kwa msajili mkuu wa vyama vya siasa wakiwa wanapinga baadhi ya michakato ambayo inakuwa inaendelea ndani ya chama hiki. Wewe kwa upande wako, hizi taarifa unaona zinaleta uhai gani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi hizi habari nazifuatilia sana, na uzuri mimi naijua sana Chadema mpaka ninaondoka muda huo.
Yeah.
Nimekuwa kiongozi wa nafasi mbalimbali, lakini mpasuko wengi ndo wanauona saizi, lakini ina zaidi ya miaka kama miwili Chadema ilishaanza kupasuka.
Yeah.
Ukiangalia matamko na watu walikuwa hawaamini, waandishi wa habari wakiuliza mbona kama Mbowe amesema hiki kitu chenye mafumbo kumlenga mwenzake Lissu na Lissu akisema hivi, alafu wanakaa wanageresha kama kwenye kikao kama tuko pamoja, lakini ilikuwa ni kama usanii, chama kilikuwa kimepasuka toka muda. Mpasuko huu ulilenga kwa sababu mbili, kwa miaka miwili ninayosema, kwa sababu wote walishatia nia kugombea wenyekiti, wote wanaotaka urais.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatengeneza mazingira ya kutengeneza kambi ambayo imsaidie kuweza kuvuka kwenye hatua hizi.
Yeah. Ndio.
Sasa nirudi kwenye hoja hii kwamba kama kuna afya kwenye kichama, nikwambie tu haya yanayoonekana ni rasharasha, mvua yenyewe inakuja.
Ndio. Mm.
Pamoja na hii barua ambayo imeandikwa hii tu inakuja kuchochea, lakini kwenye kura za maoni kuanzia madiwani kwenye kata kuna makambi mawili. Kambi ambalo wanaamini katika mfumo wa Mbowe kuna watiania huku, kuna kambi ambayo wanatia nia upande wa Tundu Lissu.
Yeah.
Hawa kila mmoja anataka kambi yake ishinde. Yaani Mbowe sasa hivi yupo kazini kuliko unavyofikiria. Lakini kwenye majimbo bado kuna watiania ubunge na ubunge pamoja ubunge.
Yeah.
Huku makambi mawili bado yapo, na kwenye maeneo yetu wote mimi nawafahamu. Huyu anataka ni mtu wa Mbowe, huyu ni wa Tundu Lissu. Na ninapoongea ni kabla kujibu swali lako la msingi, kwenye Chadema kuna magurupu mawili.
Mm.
Kuna grupu ambalo lina Tundu Lissu, wametengeneza magrupu ya kwenye mkoa na kitaifa. Huko wamewabagua wenzao kwenye magrupu ya kawaida, ndo wanaongelea mipango huko. Na wengine wameshagundua kwamba tumetengwa.
Ndio.
Sasa mpasuko huu kwenye kura za maoni, achana barua za madiwani na ubunge, zitakwenda kukipasua chama. Yule ambaye atashinda, mwingine wale walioshindwa kwenye kura za maoni hawatakuwa tayari kumsapoti eti awe diwani kwamba ni mtu wa Tundu Lissu au wa Mbowe au na kwenye ubunge hivi.
Ndio.
Kwa hiyo chama kinakwenda, na sisi tulitegemea kabisa chama kinakwenda kupata anguko kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hii barua hii imetoa mwanya kabisa. Yaani mmoja amemwaga maji, mmoja amemwaga mboga, mmoja amemwaga ugali.
Ugali.
Ehe. Kujulisha kwa msajili, na msajili wanajua yupo kwenye upande wa serikali kwamba haitaki kuanguka.
Mm.
Msajili amepewa nguvu kubwa sana ya kufanya maamuzi, ya kukisimamisha chama kisifanye siasa, ya kuto kuutambua uongozi, hata ya kufuta chama.
Na.
Sijui kama unanielewa hapo ndugu mtangazaji.
Nakuelewa.
Ya, kwa maana yake Kundi ambalo huyu aliyeandika barua watu wasichukulie ni mtu mmoja, ni zile kula 400 na za Mbowe ndio zipo nyuma ya huyu, wamempeleka mbele. Na hata wakimuondoa huyu, angalia kina Mungai jana wametoa taarifa na wenyewe.
Ndio.
Halafu kibaya zaidi katika zile kanda nafikiri zipo 9, kanda 8 zote za Mbowe, yaani viongozi wale 8 wa Mbowe. Kwa hiyo baada ya hapa watakuja tena, hiki kimetangulia, kuna kitu kinakuja. Shida ambayo ipo sisi tuliona, na mimi kuna andiko niliandika, Mheshimiwa Tundu Lissu watu aliowaomba, aliowateua ni kama washauri wa chama, wa kukitaja chama. Mimi sikuona msaada kwa sababu walikuwa na visasi kama Rose Mayemba, kama Lema, hawezi kumshauri. Wenyewe wanafikiri tumepata tuingia moja kwa moja bila kuangalia madhara yake. Kwa hiyo amefanya makosa kuteua watu ambao wenyewe wana vidonda, wanaugulia. Alitakiwa wale wabaki, hata uteuzi angeuacha kwanza. Kuna nafasi kama 6 nafikiri ambazo mwenyekiti ana nguvu ya kuteua anavyotaka. Hawa angewaacha kwanza chama kitulie, asingeteua wote, baadaye angalia afanye vipi. Kwa hiyo hawawezi kumsaidia. Kwa hiyo mimi naiona kabisa Chadema ambayo inakwenda kupasuka vipande vipande, tena kibaya zaidi kuelekea kwenye uchaguzi. Hawatakubali upande mwingine waweze kushinda ubunge, urais na udiwani. Wanakwenda kupasuana wenyewe kwa wenyewe.
Mhagama, tukirejea kwenye maelezo yako umesema kwamba mpasuko huu ni wa muda mrefu, si ndivyo?
Ndiyo.
Labda wakati wewe upo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mshaiwahi kuchukua jitihada zozote za kudhibiti mpasuko huu kwa sababu mlishaanza kuona dalili hizo?
Kwa kweli mpasuko, chama cha Chadema kimejengeka tofauti na watu wanavyokiona huku nje kwamba kinaitwa cha demokrasia. Lakini kiukweli mimi nimekaa ndani, nilikuwa mwenyekiti wa kata, nikawa mwenyekiti wa jimbo la Njombe Kusini muda huo, nikawa makamu mwenyekiti wa kanda hii ambapo bwana mzee wa upako alikuwa mwenyekiti wangu, mimi makamu. Hiyo demokrasia ndani ya Chadema mimi nakwambia haipo. Hebu angalia, mimi nilizikamata kura za wazi kabisa, wanaiba, wanagawa fedha. Tulikuwa tunafanya kura za maoni pale Wemba Njombe. Kura za maoni watu wamekaa chooni wanagawa fedha. Unayetoa ushahidi wa kweli unafukuzwa chama, unawajibishwa na sikusikilizwa kabisa. Lakini ndani ya chama chenyewe demokrasia ya kupaza sauti haipo, imejengekwa hivyo, na tunayo mifano ya wote ambao walihoji wamefukuzwa au kuondoka ndani ya Chadema, kina Zitto na watu wengine. Kwa hiyo demokrasia inahubiriwa huko. Kwa hiyo ndani kwa kweli kuna vitu ambavyo sio vizuri. Chama watu wamekipenda, lakini wameshindwa kukijenga kwenye maadili mazuri. Hebu angalia kwenye upande wa hati chafu. Chama bado kijashika dola kinakuwa na hati chafu. Nilimsikiliza Mbowe siku ile anaongea kwamba chama hiki muda wote kina hati safi. Hakuna hati ya mashaka, hati chafu miaka yote. Kwa hiyo hii kitu, kwa hiyo fedha zinatoka za ruzuku lakini zinatumika tofauti kabisa. Akina mama wanao ili wapate viti maalum lazima wapitishwe kwenye rushwa za aina fulani, hatuwezi kuzizungumza kwenye vyombo vya habari ndio upate, na wengine waliokataa hizo habari zingine ndio maana mpaka leo wametengwa. Kuna mambo mengi ambayo tunayakuta. Kwa hiyo ndani ya Chadema na kuhakikishia hakuna demokrasia na hakuna uwazi. Kwa hiyo kuna chini basi wanasema people's power ni kulimbuka tu, lakini hawaangalii ndani. Na kibaya zaidi kingine, kwenye ule uchaguzi kulikuwa na makundi mawili. Kundi moja linaamini upande mwingine ni wa mashoga, kundi lingine linaamini upande mwingine la Mama Abdul, yani CCM. Sasa limeshinda ukundi ambalo walikuwa naamini linaamini upande wa mashoga. Leo CCM wataongeje huku nje? Kwa sababu wamewaambia na klipu zipo kwamba upande wa Tundu Lissu wanaamini upande wa jinsia moja na upande mapenzi ya jinsia moja. Leo wakienda kuomba kura, haya CCM wamewatengenezea lungu kubwa sana, wanaenda kujimaliza. Chama chote kusema maiki ninavyokiona mimi.
Nikuulize labda kitu kimoja hivi, ni kwa nini vyama vingi vya upinzani vikishajengeka vikafikia level ya kuaminika na wananchi wengi, ndipo unakuta kuna mivutano inaanza kutokea na mwisho wa siku inapelekea chama kuanguka? Unazungumzia TLP, NCCR Mageuzi, CUF na wenyewe ilikuwa hivyo hivyo. Leo hii tunashuhudia kwa Chadema. Kipi ambacho kinakuwa kinasababisha vitu kama hivi?
Asante. Mambo mawili ambayo nimejua mimi ndugu mtangazaji, ambayo yanaviangusha vyama vikiwa juu vinaangukwa. Jambo la kwanza, hatuna intelijensia ya usalama. Tunawaleta watu wa aina gani? Intelijensia ya usalama vyama vyetu tumeshindwa kuwekea wigo. Hilo la kwanza. La pili, tamaa.
Tamaa. Na hii Chadema inakwenda kuwamaliza wote wanaotaka urais. Wote wanaotaka urais. Hili mpaka wakaweka pembeni mambo ya maridhiano haitakiwi na nini. Tamaa. Tamaa inaipeleka Chadema kuu. Sababu Mbowe alikuwa anataka wenyekiti, ukishinda wenyekiti una nafasi kugombea urais. Na Tundu Lissu hivyo hivyo. Tamaa, tamaa, tamaa. Hakuna kitu kingine. Pamoja na intelijensia ya kukilinda chama kwamba tunazungukwa vipi, hamna. Na unaweza ukaona huu mchezo unafanyika CCM, pengine wapo nyuma kabisa wanauchezesha huu mchezo. Wapo kabisa, inawezekana wanaweza kufanya kitu cha namna hii. Na sasa hivi tunapigania mabadiliko ya mfumo ya tume huru ya uchaguzi na katiba. Sasa hii barua ambayo imewapeleka saizi watabaki sasa wanapigana wenyewe na uchaguzi ndio unasogea, kujipanga hamna. Ndio shida iliyopo.
Labda tutarajie baada ya Chadema ACT mnaweza mkaja na nyinyi mkawa chama kikubwa cha upinzani.
Sisi tumejipambanua. Kwa mfano kama tutakuwa na tume huru mwaka huu Zanzibar tunashinda, haina ubishi, hata wenyewe wanajua tunashinda. Tunashinda kabisa. Kwa hiyo tunajua Zanzibar tunashinda, huku bara tutashinda baadhi ya maeneo, majimbo. Lakini 2030 tunachukua dola. Hiyo halina ubishi. Tujipange na sisi tuwe sasa tuangalie madhaifu wenzetu waliteleza vipi. Lakini kwa Zanzibar tunabeba mwaka huu, lakini 2030 tuna uhakika tunaweza tukabeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na pia neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Mbayu TV ambao wanakusikiliza hivi sasa.
Mimi naomba niseme waendelee kufuatia, ni chombo ambacho kipo vizuri, kinaenda kwa watu, kinaenda field, ni kitu ambacho mnajiridhisha, kinasikilizwa na watu wengi, ni chombo huru. Nafikiri watapata vitu vingi sana kwenda kusikiliza kwenye hiki chombo. Ni chombo makini sana, kina waandishi wa habari wazuri, weledi, wenye kugavua vitu vya ndani na kuweka kila kitu vizuri. Kwa hiyo waende kufuatilia, tupo pamoja.
Asante, shukrani sana Bwana Dr. Ali Sagasaga.
Asante, nikutakie kazi njema, wasalimie wote waandishi wa habari hapo mwenzangu.
Pasi na shaka mtazamaji wa Mbayu TV umeweza kumsikiliza vyema zaidi Dr. Ali Mhagama Sagasaga kwa yale ambayo ameweza kuyazungumza. Nikusihi tu uhakikishe kwamba una subscribe YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo, lakini pia uhakikishe kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa, lakini pia utufuate pale Instagram, huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi ni David Edward, uwe na wakati mwema.